Habari mtazamaji wa APC TV, karibu katika uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo ya tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka wa 2020. Na uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo naanza na gazeti la Jamvi la Habari, na habari kuu iliyopewa kipaumbele nchi ya zima, JPM waongoza viongozi kutoa heshima za mwisho kwa mzee Mkapa. Sababu ya kifo chake yatajwa, msemaji wa familia aeleza alikufa akiwa kwenye kiti. Na katika habari nyingine, TAKUKURU Shinyanga warejesha mamilioni ya wastaafu, na habari inapatikana kwa undani kabisa katika ukurasa wa 7 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Mgombea udiwani kata ya Sugwizi Igunga adondosha tunguli, na habari inapatikana kwa undani kabisa katika ukurasa wa 5 katika gazeti la Jamvi la Habari. Na nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu iliyopewa kipaumbele, familia yaweka wazi sababu ya kifo cha Mkapa, maelfu wa muaga jijini Dar es Salaam, taasisi za guswa, siri ya kuzikwa jijini Lupaso yaelezwa, na habari inapatikana kwa undani kabisa katika ukurasa wa 18 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Alivyoliliwa kimataifa, na habari inapatikana kwa undani kabisa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ni simanzi, JPM ongoza maelfu kumwaga mzee Mkapa, familia yaweka wazi sababu ya kifo chake, na habari unaipata kiundani kabisa ukijipatia gazeti lako la Jiji. Polisi yaonya Chadema na wanafunzi wa vyuo vikuu. Habari hii unaipata katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Na nikiangazia katika gazeti la Uhuru ukweli daima, JPM aongoza maelfu kumwaga Mkapa jijini Dar es Salaam, na habari inapatikana katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Vilio simanzi vya tawala, Uhuru na mitaani, na habari hii ukitaka kuipata kiundani zaidi, unaweza ukajipatia gazeti lako la Uhuru ukweli daima. Na nikiangazia katika gazeti la Tanzanite, fahari ya Tanzania, JPM kuongoza kuagwa kwa Benjamin Mkapa hapo kesho. Viongozi wanatarajiwa kumwaga rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Mkapa siku ya kesho, na JPM wataongoza msafara huo wa kumwaga Rais Mkapa. Na Balozi Gaston, kifo cha Mkapa si pigo kwa Tanzania tu bali pia kwa jumuiya ya kimataifa, na habari unaipata kiundani kabisa katika ukurasa wa 25 wa gazeti hili la Tanzanite fahari ya Mtanzania. Na nikiachana na gazeti la Tanzanite fahari ya Mtanzania, na nikiangazia katika gazeti la Fahari Yetu, JPM ashiriki ibada ya kumwaga Mheshimiwa Mkapa. Habari hii unaipata kiundani kabisa ukijipatia gazeti lako la Fahari Yetu. Na nikiachana na gazeti la Fahari Yetu, naangazia katika gazeti la Mwananchi, na habari kuu iliyopewa kipaumbele, kilichomuua Mkapa chatajwa, familia yaweka wazi hadharani sababu ya kifo chake. Daktari aeleza kitaalamu kuhusu ugonjwa huo. Wananchi viongozi wamiminika kuanza kumwaga uwanja wa Uhuru, na habari hii unaipata kiundani kabisa katika ukurasa wa 26 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na nikiachana na gazeti la Mwananchi Tanzania, naangazia gazeti la Mwanaspoti. Habari kuu iliyopewa kipaumbele, Mkapa simanzi ya tanda Jangwani wampa zawadi. Kazi imeanza, Yanga alipa kisasi. Yanga alipa kisasi Simba yatibua dili la Mido kwa AS Vita. Niyonzima Kotei wafutwa rasmi. Wajumbe wazifyeka Lipuli na Ndanda, MK14 back to back. Na mtazamaji wa APC TV, kwa asubuhi ya leo sina la ziada katika uchambuzi wa magazeti, ila kwa undani kabisa habari hizi unaweza kujipatia magazeti yako kwa bei ya shilingi 1000 tu. Asubuhi ya leo ulikuwa nami Tumaini Munisi, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa APC TV.